Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari za asubuhi ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, kama vile mnavyojua, mfalme wa habari. Nimekuja mbele yako ili kwamba nipate kukuambia habari ya siku ya leo. Tunaanza kwanza tutoshe ma fake news ambazo zimeendelea kabisa kutembea kwenye réseaux sociaux kusema ya kwamba Minova est tombé, Minova est tombé, Minova est tombé. Hii Minova haiko tombé, ni fake news. Minova n'est pas tombé. Certains rumeurs faisaient croire que les terroristes du RDF M23 étaient déjà aux portes de la ville des provinces du mauvais était déjà aux portes des villes. C'est provoque le mouvement de panique dans la population. Mm-hmm. Nilibambia inafaa munakuwa na ange sana, inafaa tunakuwa na ange na nani na watu ambao wako wanaleta panique. Kitu ya kwanza yenye M23 inatumia zaidi ni kutia panique mu population. Fait tentation avec la panique. Kuko maréseaux sociaux mingi sana ambazo zinaumba panique mu population na zinaleta fuyo kabisa, na watu wanaanza kimbia. Réellement jana panique iliingia mu centre ya Minova, ni kusema bilikuwa asubuhi M23 ilipiga mabombes hapa mu centre ya Minova, batu bakaanza sema Minova, Minova tombé, Minova tombé. Alors wakati ile kukaonekana basoda bengine benye bananza piga masasi Minova. Alors ile ikaleta ikapandisha kitu banaita panique. Mais merci au FARDC, merci au Wazalendo, merci kwa batoto ya mama balirudisha mpango wa adui nyuma. Hivi niko nakwambia Minova reste sous contrôle, reste sous contrôle ya FARDC. Et aussi l'ennemi n'est pas progressé. Na combat ingali inaendelea katika milima ya mbali ya Minova. Minova hakuna vita, Minova kulikuwa njo panique. Mulisikia masasi Minova ilikuwa masasi ya panique. Et aussi bale bapaniqueurs bote il faut banatiliwa ndani kabisa paske biko natosha roho za watu mutumbo. Ile mimi nakwambia ni kweli, mimi nakwambia ni kweli. Ingine fake news asemeo Sake ilishakamatiwa. Aseme Sake ilishakamatiwa. Ce ne sont pas les terroristes du RDF qui ont attaqué. C'est nous qui nous avons pris l'initiative d'attaquer par l'ennemi. C'est préparé à frappe. Unasikia? Haiko ba ennemi njo basha biko bana tuattaquer. Pour le moment FARDC ilikamata décision ya attaque. Haiko ennemi njo iko na attaquer Minova, haiko ennemi njo iko na tapeka, iko na attaquer Kalehe, haiko ennemi njo iko na attaquer mafasi zingine. Hivi sasa hii niko nakwambia hapa ngambo za trois antennes ngambo za Nyiragongo, maballes kabisa zinalia mwe usubuhi, balles kumagomora zile kubwa kubwa zile zinalia kabisa kabisa, lakini Mungu anaendelea kusaidia. Donc ilikuwa ni attaque ya FARDC. FARDC ilikuwa inaattaquer ngome ya M23.
na bameresi kubasogeza mbali ku 15 km na Kibumba. Donc unaona kama deja in Kibumba iko mikono ya wazalendo wa CMC, wa Patrick, General Patrick ndio pale. Najua kama mambo iko muzuri. Tunenda ngambo ya Sud Kivu huko. Hier grand combat a eu lieu contre l'ennemi Twirwaneho na Red Tabara de 6h à 16h. Jana kule Minembwe Msud Kivu, Twirwaneho na Red Tabara balichangilia bote, balichangilia FARDC na kabisa ilikuwa ni nguvu sana, lakini balikutanana nabo na Fedika, balikutana na moto moya ya ajabu, na hii Fedika ilibaachia rage. Donc ni kusema wazalendo, mimi nakwambia Mutetezi pamoja na Yakotumba pamoja na FARDC nabo balipiga kabisa Red Tabara, manake bilikuwa M23 mu mawazo yabo banapenda bakamate Sud Kivu na Nord Kivu kisha bakutanane na Makanika. Hivi vitu mukumbuke wakati ya CNDP. Donc banapigana binataka fanana na CNDP. Nikwambie jua ni binafanana na CNDP. Wakati CNDP ilikuwa mu Nord Kivu, Roland Nkunda alikamata hapa Nord Kivu. Wakati alikamata Nord Kivu akaprogrese mpaka Minova. Roland Nkunda alipoprogrese mpaka Minova, Mutebusi naye alikuwa kule ngambo ya Fizi na balikuwa pamoja na Mudundo Karanti, munakumbuka? Muone gisi hivi vitu banavichezaka bimoya, ni bimoya, Ni bimoya mes frères et sœurs, ni bimoya. Alors Mutebusi akapanda akakuya mpaka Bukavu, akakamata mpaka Kavumu. Roland Nkunda akakuya kutoka Goma akakamata mpaka Kale, bakakutania pale, bakajiunga pamoya. Membuza Mabe, eh? Mbuza Mabe alibapiga. Mbuza Mabe amoneseli bango ke baza bapeti. Mbuza Mabe akapiga Mutebusi Bukavu, munakumbuka mpaka Mutebusi akasikia levimbo akakwepa akakimbia. Unaona kama deja enfer iko matata, Na njo tu byenye aba nabo banapanga. Donc mpango wabo ni kusema bafanye sawa vile Mutebusi alepoke na bafanye sawa vile Roland Nkunda alepoke, donc bakamate Nord Kivu na Sud Kivu. Ai, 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 ai. Ile carte yenu tunaijua mes frères, mkitaka mshanje makarte, eh? Ile carte tunaijua, ile carte tunaijua, toyebi carte oyo nyonso bozokosala, toyebi yango bien. Alors muache vita, vita ina maana. Musha panga vyenu vyote vinashindikana. Goma inabashinda, Sake inabashinda, Kibumba inabashinda, Yote inabashinda. Alors kenye kinahitajika ni nyie sasa kuacha vita, mutie arme chini, gouvernement itabapiga. Niko nawaambia ni kweli, mie mi najua kama gouvernement itabapiga, niko na matumaini. Bazalendo habana blague sha, Komba inaendelea kabisa kuwa en cours. Aha, njo vile donc ni kusema komba inaendelea kuwa en cours, Inaendelea kabisa, wazawaza wanaendelea kufanya offensive mu niveau moya ya yulu sana. Unaona kama tukiangalia mzuri hii ma fake news ziko za mingi, lakini tutashinda. Aha, jana vita ilipitika nafasi mbalimbali hapa Masisi, mu Sud Kivu kulipitikana vita Minembwe na Masisi tena Ngungu Centre kulipitikana tena offensive. Donc Masisi Centre nayo ilikuwa offensive. Lumbisha, mu Sud Kivu nako ni vile, Kavumu nako kulisikilikana masasi na Lubero. Donc unakutana kama mu niveau ya Congo, donc ni bumaparties mbalimbali kwenye masasi iliendelea iko inapitikana. Donc ni kusema M23 imefungula mu niveau zote, mu niveau zote inafungula ma affrontement, inafungula mapambano, mapambano ngambo zote. Donc FARDC inakaziwa kumapambano fasi yote, inakosa sasa tutaanzia wapi, tutaishia wapi? Mais tunayua kama plan ya adui inajulikana na gisi iko nafungula mafeux fasi yote, na njo vile batapigwa fasi yote. Paske hapa Ngungu balilancer tôt le matin, balilancer affrontement, ilikuwa affrontement kabisa ya nguvu, bakapiga magomora Ngungu Centre, lakini bazalendo balibarudisha nyuma, bakabapiga kabisa, paske tuko na nguvu, force moya ya nguvu ya bazalendo. Ingilikuwa bazalendo abiko, mes frères, kama saa hii Nord Kivu na Sud Kivu iko mikono ya adui. Munakumbuka wakati ya RCD, kulikuwa RCD Goma na RCD ya Sud Kivu. Munakumbuka wakati walikuwa wanapigana, balikuyaka tena vile ngambo yote banapigana. Mie ndakuwa nawakumbusha. Donc ngambo yote balikuwa banagusana, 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 mais ilikiafikia bamaimai na bakatuku balirésister, bakapigana nabo mafasi ya mingi sana, bakarécupérer, RCD ikazuiwa kufika Kinshasa. Donc ni kusema hii politique yabo ni ya depuis zamani na gisi banapigana ni bya depuis zamani, mais il faut que kukwe batu sasa benye banajua aba batu gisi banapiganaka na hapa batashinda. Kitu moya, il faut media ikuwe fort, il faut tukue fort ku media na hapa tutashinda. Kitu ya pili, il faut tukue fort mu kudémentir ma fake news. Kudémentir ma fake news ya adui, puisque adui anapiganishaka microphone. Aha, mindakuwa na bambi Masisi Centre jana kulikuwa kabisa attaque moya ya nguvu sana. Ennemi alipenda aattaquer kwenye bazalendo biko, alipenda aattaquer ewane, balimwachia rage. Mi nakwambia itakuwa mzuri sana. Il faut tunafanya kitu banaitwa déploiement fort. Déploiement fort, inafaa tunafanya déploiement fort. Manake ni kusema nini? Ku ligne d'attaque inafaa tuna changer basoda au moins 3 par semaine. Juu il faut kabisa tunakuwa naangalia eske adui iko na watu ngapi, na tunafanya zaidi yake, puisque shi tuko ba mingi, inafaa tunafanya zaidi ya adui. Tena musiogope, tutashinda hii vita. Hii vita tutashinda, tutashinda hii vita. Lumbisha iko mumikono ya FARDC. Hapa mu Sud-Kivu hii Lumbisha iko mikono ya FARDC. Les terroristes du RDF tenta d'avancer, mais nous sommes déterminés à les repousser. Ils n'atteindront jamais à Kavumu. Tuko déterminés Kumupiga adui na atafika Kavumu. Bo FARDC eloko ya makasi, bosala nyonso po bosala oyo bolobi na bino moko. Tusome message hapa ku Josue TV, tuone watu wanatuandikia nini, na hapa tutajua vinye tutawaambia. Ivan Maisha anasema hivi, kama unapenda Holly Official piga like. Kabisa kabisa, kama unapenda Holly Official, kama vile ndugu yetu Ivan Maisha anatoka kutuambia, we fanya tu like like. Ayaya, naona wengi kabisa wanatupigia like hapa kabisa kwenye Holly Official number one. Aha, number one anasema hivi, musiogope M23 walishashindwa kuona hawakukamata Minova leo, c'est fini. Kavumu ni mbali na Rwanda sana tena kabisa, ndugu yangu, haiwezi kuwa na nguvu kule. Nguvu na M23 ni mpaka ya Rwanda. Ndiyo kabisa, ndiyo hii yenye huyu ndugu anasema hapa Nambo, unasema ukweli. Kavumu ni mbali na Rwanda. Aba bajamaa hawezi kuwa na nguvu kule, haiwezekani. Hata Bukavu kusudi bakuwe na nguvu kule Bukavu. Mimi nayua Bukavu muzuri, hatutetika panique tena ya ba M23 ifike kule bongo kabisa. Batu ya Bukavu munasema nini? Tuandikie mu commentaire tuyue munasema nini kabisa. Hapa tunaona like Birembano Liki Birembano anatuandikia anasema, Saliko Lomboka maraba, unadanganya wa kila siku nakwambiaka fanya émission kisha uchunguza. Kavumu haiko M23, Katana haiko M23. Hapana panique watu, ni jeshi indisciplinée njo walipa masasi muma coin ya uko hata mu maaéroport zililia. Hapana, okay, manake sidanganye juu unaona kama mimi sikukwambia kama M23 imefika déjà Kavumu, nilikwambia ni panique ya basoda na nilitia audio. Donc ni kusema kuko basoda yetu benye biko banaleta ile mapanique na njo benye biko banaleta ibi bitu banapiga masasi ovyo ovyo na population inasikia boga. Ni kusema Katana haiyaingia mikono ya M23 kuju abayafika kule Kavumu ayabayafika Minova ni mapanique na hapa Minova balilancer njo bombe Minova. Mon frère Like Mirambo, unisikie mzuri donc na ufate video yetu mzuri, ufate audio mzuri, itakuwa mzuri sana, ufate bien. Nilitia mpaka na audio ya watu ambao wanasema kabisa ewane panique inakuwa, lakini abayayua ni vitu gani. Mais nyuma balikia nitumia message bananyambia ni basoda yetu benye biko banapiga masasi ya mingi sana mu niveau ya Kavumu, mu niveau ya Kabamba, mu niveau mbalimbali njo ile. Donc ni kusema sijadanganya na sijapaniquer batu kenye kiko, mimi naambia il faut être vigilant juu mwa ile mapanique kuko ba FARDC benye biko kusin ya adui. Njo maana mimi nawaambia inafaa munakuwa macho Bukavu, Bukavu, Sud Kivu, Kalehe, inafaa munakuwa macho, préparez-vous. Musikoe sa batu ya Goma banangoya biko banekala chini biko na ngoya tu mpaka saa juu ya njo banze shimama. No, inafaa tunakuwa tayari saa yote pigana na adui. Inafaa tunakuwa tayari mu niveau ya Sud Kivu. Hivi nilianza visema depuis mbele na mia mufanya attention, mufanya attention. Unaona déjà mapanique inaanza mu FARDC bopeke. Wakati yenye unakamata masasi unaanza piga masasi kwa aéroport, unaanza piga masasi mu ma centre ville, uko FARDC, uko gouvernement, unapiga masasi maana shie population tutakuwa ile déjà Tunaiona sa vile adui déjà ashaingia, puisque nyie ndio munapiga masasi, muko napiga masasi, munapigana na nani? Ile masasi ni masasi ya nini? Eh? Je sais que mu mapays zingine wala mafasi zingine kama kuko masasi talia, wakati banenda zika wala banatangaza ku radio, basema il ne faut pas paniquer, tuko tunasukula maarmes, tuko tunafanya hivi, donc muna lancer communication kuma radio nafasi ingine yote, munasema no, musikwe paniquer, adui yaingia, tuko tunasukula maarmes ama tuko tunafanya hivi na hivi, tutapiga masasi, musikwe paniquer. Lakini wakati nye munapiga tu masasi bila kuambia watu na munaya kama tuko shie bote maroho zetu ziko yulu juu tunaya kama tuko na adui pembeni.